Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Ustaz Juma na Musoma. Jamaa anaonekana ana hasira kwelikweli. Ametoka kuletea video zake mbili ambazo kaweza kuzizungumza kuhusiana na kauli ambayo Diamond Platnumz alisema kuwa ndoto yake kubwa ni kuja kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho kikamfanya Ustaz Juma na Musoma azungumze vitu vingi sana. Sasa hapa Ustaz Juma na Musoma ameweza tena kuposti video nyingine tena na kuandika kwamba mimi ningelikuwa karibu yake ningempiga makofi mengi sana. Manake Simba Rama Simba, Ustaz Juma na Musoma anasema angelikuwa karibu yake basi angelimtembelezea kichapo cha hatari, kwa sababu ya kauli yake hiyo ya kudai kuwa yeye anatamani kuja kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma anasema haitokaa iwezekane.
Nachotaka kuuliza kwamba huyu jamaa wakati anayazungumza haya maneno alikuwa amezungukwa na watu wa aina gani? Watu aliokuwa amekusanyika nao, aliokuwa nao ni watu wa aina gani? Ni wasomi au ni wale wale wa siku zote wasiojielewa, wasiojitambua na wao pia? Sasa na Watanzania pia wengi ambao pia anaona sijui uelewa wao pia ni mdogo, ambao wanajua kabisa wako katika dunia ya tatu, kwamba sisi ni tuko katika dunia ambayo tunapelekeshwa, tuko katika dunia ambayo hatuwezi kufanya chochote kile tukawazidi wale watu weupe. Watanzania nao wasiojielewa, hiyo ni ndoto yake. Hiyo ndoto yake alitakiwa akiamka ajipige makofi. Ndoto ya aina gani hiyo? Hiyo ndoto alitakiwa akiamka ajichape, ajichape yeye mwenyewe. Ndoto gani? Ndoto gani? Eti ndoto za kipumbavu namna hiyo. Hiyo ndoto hiyo tena ni ya kwenda kuhadisia mbele za watu. Hivi wewe unaimba amapiano, Jay-Z, Puff Daddy hajawahi kuwaza, hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Michael Jackson hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo, na wapiga mapiano. Wewe mpiga mapiano na singeli eti nitakuwa tajiri namba moja. Umetuaibisha sana Tanzania, umetudhalilisha na virasta vyako vilivyosokotwa kama bangi. Yaani mimi ningelikuwa karibu yako ukayasema maneno hayo, hasi ningekupiga makofi, ningekuchapa kichapo hujawahi kuchapwa. Yaani haki ya Mungu nakwambia ukweli, ningekuchapa bwana. Huwezi kuongea upumbavu tukakuacha tu. Eti nitakuwa tajiri namba moja. We uwe tajiri namba moja. Nachotaka kuuliza kwamba huyu jamaa wakati anayazungumza haya maneno alikuwa amezungukwa na watu wa aina gani? Watu aliokuwa amekusanyika nao, aliokuwa nao ni watu wa aina gani? Ni wasomi au ni wale wale wa siku zote wasiojielewa, wasiojitambua na wao pia? Sasa na Watanzania pia wengi ambao pia anaona sijui uelewa wao pia ni mdogo, ambao wanajua kabisa wako katika dunia ya tatu, kwamba sisi ni tuko katika dunia ambayo tunapelekeshwa, tuko katika dunia ambayo hatuwezi kufanya chochote kile tukawazidi wale watu weupe. Watanzania nao wasiojielewa, hiyo ni ndoto yake. Hiyo ndoto yake alitakiwa akiamka ajipige makofi. Ndoto ya aina gani hiyo? Hiyo ndoto alitakiwa akiamka ajichape, ajichape yeye mwenyewe. Ndoto gani? Ndoto gani? Eti ndoto za kipumbavu namna hiyo. Hiyo ndoto hiyo tena ni ya kwenda kuhadisia mbele za watu. Hivi wewe unaimba amapiano, Jay-Z, Puff Daddy hajawahi kuwaza, hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Michael Jackson hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo, na wapiga mapiano. Wewe mpiga mapiano na singeli eti nitakuwa tajiri namba moja. Umetuaibisha sana Tanzania, umetudhalilisha na virasta vyako vilivyosokotwa kama bangi. Yaani mimi ningelikuwa karibu yako ukayasema maneno hayo, hasi ningekupiga makofi, ningekuchapa kichapo hujawahi kuchapwa.
Yaani haki ya Mungu nakuambia ukweli, ningekuchapa bwana. Huwezi kuongea upumbavu tukakuacha tu. Eti nitakuwa tajiri namba moja. We uwe tajiri namba moja. Nachotaka kuuliza kwamba huyu jamaa wakati anayazungumza haya maneno alikuwa amezungukwa na watu wa aina gani? Watu aliokuwa amekusanyika nao, aliokuwa nao ni watu wa aina gani? Ni wasomi au ni wale wale wa siku zote wasiojielewa, wasiojitambua na wao pia? Sasa na Watanzania pia wengi ambao pia anaona sijui uelewa wao pia ni mdogo, ambao wanajua kabisa wako katika dunia ya tatu, kwamba sisi ni tuko katika dunia ambayo tunapelekeshwa, tuko katika dunia ambayo hatuwezi kufanya chochote kile tukawazidi wale watu weupe. Watanzania nao wasiojielewa, hiyo ni ndoto yake. Hiyo ndoto yake alitakiwa akiamka ajipige makofi. Ndoto ya aina gani hiyo? Hiyo ndoto alitakiwa akiamka ajichape, ajichape yeye mwenyewe. Ndoto gani? Ndoto gani? Eti ndoto za kipumbavu namna hiyo. Hiyo ndoto hiyo tena ni ya kwenda kuhadisia mbele za watu. Hivi wewe unaimba amapiano, Jay-Z, Puff Daddy hajawahi kuwaza, hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Michael Jackson hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo, na wapiga mapiano. Wewe mpiga mapiano na singeli eti nitakuwa tajiri namba moja. Umetuaibisha sana Tanzania, umetudhalilisha na virasta vyako vilivyosokotwa kama bangi. Yaani mimi ningelikuwa karibu yako ukayasema maneno hayo, haisi ningekupiga makofi, ningekuchapa kichapo hujawahi kuchapwa. Yaani haki ya Mungu nakuambia ukweli, ningekuchapa bwana. Huwezi kuongea upumbavu tukakuacha tu. Eti nitakuwa tajiri namba moja. We uwe tajiri namba moja.